Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bwana ndoa ya DIAMOND Platnumz imeweza kuingiza watu katika mabifu, Haji Manara pamoja na MWIJAKU. Tunafahamu hawa ni wapambe wa timu mbili tofauti. Haji Manara akiwa ni mpambe wa Yanga, lakini vile vile MWIJAKU akiwa ni mpambe wa Simba. So kidogo kuna kurushiana maneno ya hapa na pale. Sasa wamejikuta bwana wote wanaanza kurushiana maneno na kisa kikubwa ni ndoa ya DIAMOND Platnumz. Juma Lokole ndo amekuja na kuwakutanisha hawa watu. Amempost hapa MWIJAKU akiwa anasema hivi:
ZUCHU haolewi, anayeolewa sio ZUCHU kabisa, niwaondoe, yani niwaweke wazi. Pia kuna mwanamke mmoja naona wanamposti posti, sijui anaishi sijui Kenya, sijui ana Kenya, sijui Uganda, sijui nchi gani, sijui Belgium. DIAMOND anamuoa Mpogoro, binti wa Kipogoro anaitwa Laura Rashid, Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana Juma Lokole tu akaja akasema kumbukizi, Mbeya mpe habari ya uongo ili na yeye akawe balozi wa kusambaza uongo. Sasa Haji Manara bwana akaona ile kitu ambayo MWIJAKU anasema ZUCHU aolewi, anayeolewa ni binti wa Kipogoro ambaye anaitwa Laura Rashidi Maguru Kumbwani. Haji Manara akaja akasema kwamba kama anaona ZUCHU atafaidi sana, si aende aolewe yeye. Anasema DIAMOND ye, oa tu huyu mtu maana kinampwita. DIAMOND ye, oa tu huyu mtu maana kinampwita. Huyo ni Haji Manara anasema hivyo kwamba MWIJAKU bwana kama anaona ZUCHU atafaidi sana basi aolewe yeye. MWIJAKU akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia kwamba unawashwa wewe. Anasema pasuka kwamba unawashwa wewe mpasuka midomo sio? Jamani. Anasema kwamba unawashwa wewe mpasuka midomo sio? Baada ya kusema hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema Haji Manara, wewe jamaa bwana, haujiheshimu mwenyewe kabisa, na huu mwezi unaongea such stupid thing. Huyu hapa akaja akasema kwamba MWIJAKU ila umeumbika brother, wamekuweza. Kwa sababu kwa MWIJAKU limekuchoma. Anasema utaumia sana kuhusu DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba Haji Manara wewe unafaa kuolewa na DIAMOND Platnumz. Una tofauti gani na ZUCHU? Aisee, huyu mwingine sasa kwamba Haji Manara huyu kweli akaolewe tu maana amezidi ujinga. Kwa sababu kwamba MWIJAKU kwa sababu kwamba Haji Manara una maneno machafu we kaka, angalia na mwezi basi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba IG kutambwa anakaa. Kwa sababu kwamba Haji Manara hilo nalo neno bwana, japokuwa umelisema muda ambao sio muda wa Ramadhani. Kwa sababu kwamba yani umenivunja mbavu Haji Manara. Kwa sababu kwamba kinamfanya nini? Nimecheka kwa sauti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje Haji Manara, umuoe tu wewe maana huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba mtu wa watu, kipenzi cha watoto wangu. Kwamba wewe Haji Manara ni mtu wa watu, kipenzi cha watoto wangu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe Haji Manara naona sivyo ushafungua, maana maneno machafu yanakutoka tu. Huyu mwingine anasema kwamba yani wewe Haji Manara tangu umefukuzwa Simba umekuwa na kisorokwinyo sana wewe. Huyu mwingine anasema kwamba Haji Manara tunaomba msaada wa kamusi tafadhali. Kwa sababu kwamba Haji Manara naomba sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Haji Manara ila wewe ni kiboko ya vielele. Kwa sababu kwamba anasemaje? Kwamba Haji Manara MWIJAKU kwamba MWIJAKU Haji Manara anakuita anasema uje olewa nasibu. Kwa sababu kwamba Haji Manara wewe naye vitu vingine vikupitage bwana. Una blue tick ila unaitumia vibaya. Anasema hebu focus na mambo ya mpira.
Unajishushia hadhi yako bwana. MWIJAKU sio level yako kaka, mwacha dili na Juma Lokole. Mwingine anasema kwamba Haji MANARA, hivi na wewe ukitukaniwa lile jambo lako jamani. Sasa kwamba ila we naye bwana mzee mzima, lakini kutuko kwenye peji za umbea kujikomentisha, tulia huko bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Haji MANARA wewe naye unaweza kuolewa pia, okay. Yesa kwamba du hatari kweli kweli, Haji MANARA una mambo. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba MWIJAKU jamani, anasema kwamba Haji MANARA subhanallah, eh? Subhanarahi, sijui ndo inatamkwa hivyo. Anasema muogope Allah. Anasema kwamba jiangalie umri pamoja na maneno unayotamka, pia angalia tuko mwezi gani aisee huu. Anasema kwamba hujui kama utafika Ramadhani nyingine, hiyo ndio fursa ya kutubu. Anasema Allah atusamee kwa yale tunayokosea bila kutarajia, amin. So hapa anasema kwamba muogope Allah. Anasema kwamba angalia umri pamoja na maneno yako ya kutamka, lakini pia tuko katika mwezi mtukufu huu, haipaswi kutamka maneno kama hayo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU brother, achana na huyo jamaa. Huyu mwingine anasema kwamba umeongea bonge la point Haji MANARA, mtoto wa kiume anamwonea wivu mwanamke, da bongo bwana. Kwa sababu kwamba huyo MWIJAKU atakutania kwenye takadini, usije kimbilia serikalini Mwaisa. Mwingine anasema kwamba kweli uambiwe ZUCHU ndo wa Simba, hakuna mwanamke atakayetambulishwa zaidi ya ZUCHU. Umesema kwamba anasema MWIJAKU linakuhusu, kama MWIJAKU linakuhusu, umbea umekuzidi. Anasema sijui hata familia yako waga inajisikiaje ukishadanganya. Mwingine anasema kwamba MWIJAKU we naye mbona miguu yako ipo kama kenge akipwito. Kwa sababu kwamba siku hizi unajisahau sana Haji MANARA, mpaka unaanza kuongea mambo ya hovyo mitandaoni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.